Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhakkur wat-tadhkir والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجهه وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وما نواه مشايخنا وما علمه الله سبحانه وتعالى من صالح النيات. أسأل المولى سبحانه وتعالى أن يجعلنا من العلماء العاملين، العاملين بعلم اليقين وعين اليقين وحق اليقين بمنه وفضله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى جملنا بالعافية برحمة منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد محيي النفوس، صلاة تجمعنا بها في جميع الدروس، وعلى آله وصحبه أجمعين. Khutba imeisha, tutaendelea na darasa letu. Tutazungumza hata kama ni madakika kuhesabu, ili tuingie katika fadhila na bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darasa letu huwa tunazungumzia ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeenda leo tumefika hadithi ambayo kwamba yazungumzia masala ya jimaa. Jimaa yani kusudio hapa ni mume kumwingilia mke wake, na si kwamba ati nimekusudia, na tulipofika hapa tumefika masala ya jimaa. Na aya kama hii au hadithi kama hii ndo itatuonesha kafara ya mwanamume pale anapomwingilia mke wake. Ubainisho wa hadithi ni hadithi hii. Manake sisi tunasema sijui kafara ni kufanya hivi na hivi na hivi, alobainisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo alileta ubainifu wa kafara. Na hii hadithi kama itakavyojieleza ina sababu. Sababu yake alikuja mmoja kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akaeleza sababu ya kafara. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Huraira, hadithi ilipokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye. Qala, asema Abu Huraira, bainama nahnu julusun, pindi sisi tulipokuwa tumeketi, inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume. Hakusema maa nabii, hii ni taadhim na kumtukuza Bwana Mtume. Sisi tulipokuwa tumeketi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama sisi tunavyojua maswahaba walikuwa wakienda kwa Bwana Mtume wakichukua elimu, walikuwa wakienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mwenye tatizo akimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku katika masiku Bwana Mtume ameketi yeye na masahaba zake. Abu Huraira atupokelea hadithi, idh jaahu rajulun, ghafla binvu alimjia yeye Bwana Mtume mtu, na mtu mwenyewe alikuwa akiitwa Salama bin Sahar kama alivyotaja Ibn Hajar katika Fathul Bari. Huyu Salama alimjia Bwana Mtume. Bwana Mtume alikuwa ameketi yeye na masahaba zake. Lengo na madhumuni nini? Aje amuelezee Bwana Mtume lilomkuta. Idh jaahu rajulun, mtu mwenyewe alikuwa akiitwa Salama bin Sahar. Ghafla bin vu akamjia yeye mtu, yani huyo Salama alimjia Bwana Mtume, yeye ameketi na masahaba zake. Faqala ya Rasulullah, Salama akamwambia, akamwita, Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia halaktu, nimeangamia. Halaktu, hii fi'li ukiangalia tu au hili tamshi ukiliangalia utajua kwamba hili tukio lililotukia si la kawaida. Kwa sababu mimi nikwambia nimeangamia, bi maana kilichotukia kikubwa.
Hakumwelezea nimefanya hivi na hivi nimefanya. Aambia Bwana Mtume, Bwana Mtume nimeangamia mimi, Bwana Mtume nimeangamia mimi. Kwa hivyo lile tukio kutokamana na ukubwa wake, yale maneno akatujulisha kwamba hili tukio ni kubwa. Manake alikuwa na uwezo kumwambia Bwana Mtume nimemwingilia mke wangu. Imefahamika hajafahamika? Imefahamika. Lakini kama hakumwambia Bwana Mtume nimemwingilia mke wangu, anamwambia Bwana Mtume nimeangamia. Maana yake ni kwamba kupitia siyaq, mfumo wa maneno yatuonesha kwamba hili jambo ni kubwa. Yani hili jambo la mtu kumwingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani inapelekea mtu kuangamia. Sijui tumeelewana? Hili jambo la mwanamume kumwingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani inampelekea huyu mwanamume afike sehemu mpaka ajione amefanya nini? Ameangamia. Alituambia nani? Huyu mwenyewe. Halaktu ya Rasulullah, nimeangamia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala faqala malak, Bwana Mtume rifqa na rahma akamuuliza una tatizo gani? Umepatwa na nini? Kimekukumba kitu gani? Qal waqa'tu ala imraati fi Ramadhan. Ili upate kujua kama hili tamsho alikuwa asema tu nimemtukia, lakini la, alieka kuangamia mwanzo kisha akaja maelezo. Na hii yataka ituoneshe hirs au pupa ya maswahaba katika kufanya jambo jema na katika kujiepusha na nini? Na ovu. Sisi leo mtu aweza akafanya ovu lolote akwambia si dogo tu, si dogo tu. Yani lile ovu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano akasema ovu kwa mu'min aliona kama nzi, lakini ovu hilo hilo kwa kafir ovu aliona kama nzi. Ovu hilo hilo ambalo kwamba atalifanya mu'min aliona kama jabali limetuka juu yake. Na angalia kilichowaponza makafiri, angalia kilichowaponza watu wabaya. Mwenyezi Mungu asemaje? Waudhi'a alkitabu fatara almujrimina, utaona wale waovu, mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sifa ya kitabu ambacho kwamba atapatwa kila mu'min, kitabu kile hakiachi dogo wala kubwa, ila kimehifadhi. Sasa huyu lile pamoja kuwa ni kubwa, lakini akalitukuza kuwa kubwa sana, lakini ategemea kwamba kuna rahma ya Mwenyezi Mungu. Sikwambii kwamba uone madhambi dogo ni kubwa, lichukulie dhambi dogo ni kubwa, lakini ujue vile vile kuna rehma za Mwenyezi Mungu. Kivipi? Huyu amelichukulia ni kubwa, lakini akatambua kuna rehma za Mwenyezi Mungu, ndo akaja kwa Bwana Mtume. Kuna mwingine akwambia tumeambiwa tuachukule madhambi yetu madogo madogo ni makubwa, kisha aishia yeye mwenyewe, hatafuti mtu ambaye kwamba atamtakasa, wala yeye mwenyewe vile vile afanye nini? Hajitakasi. La, hivyo haitakiwi. Dhambi lolote unalolifanya usilidharau. Mwenyezi Mungu anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, chochote kidogo ambacho kwamba utakifanya utakuja kukiona, na shari lolote baya ambalo kwamba utalifanya, yote haya yataoneshwa. Sasa huyu lile dhambi alilichukulia ni kubwa. Mmoja katika maswahaba, na hii yatuonesha pupa za maswahaba, mtu alikuwa akifanya lolote baya arejea kwa Mola wake, arejea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika maswahaba walikuwa wawili, mmoja alisafiri akamwambia mwenzake, huyu mke wangu naomba uniangalilie. Akaenda zake. Yule alipatwa kazi ya kumwangalia mke, siku katika masiku pita pita zake akaja sasa, amepatwa kazi ya kumwangalia mke, vipi bana shemegi, uendeleaje? Alikuwa ni hiyo kazi hiyo alipatiwa. Siku katika masiku pita yake alivyokuja akamkuta mke wa rafiki yake amefungwa mtandio, akaona nyela, akamtamani, akamkimbilia akambusu. Kisha sasa kule kumbusu kuliletwa na matamanio, lakini baada ya lile busu alifanyaje? Akasema la ilaha illallah, nimepatwa amana, amana watu nimeipeleka sehemu ambayo kwamba, akakimbilia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio tumeelewana? Dhambi hili amelifanya ni kumbusu, lakini busu kama lile mwisho alikuja akajutia. Alivyojutia akakimbia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akamwambia subiri tuswali alasiri. Kule kuja kwa Bwana Mtume akaswali alasiri na Bwana Mtume, ile swala ya alasiri ikawa ni sababu yake yeye kusamehewa Madhambi. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibna, mema huondoa maovu. Sababu ya kushuka kwake ni hiyo. Yale mema unapoyafanya hufuta yale maovu. Mfano wake Ramadhani, Mtume Muhammad atuambia as-salawatul khamsi, swala tano, waljum'atu ila aljum'a, Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo, wa Ramadhanu ila Ramadhan, Ramadhani hii mpaka Ramadhani inayofuata, mukaffiratu lima bainahunna, za samehe ziliyoko ndani yake. Yani leo kutapatikana madhambi madogo madogo, hii juma leo itatekeleza sawa sawa mpaka Ijumaa ijayo, madhambi madogo ambayo kwamba yatatoka katikati ya wiki yasamehe. Sasa sisi mambo ambayo kwamba yatatupelekea kusamehewa madhambi yetu ni mingi, lakini sisi tupuza. Huyu alikuja akasema mimi nimeangamia, hakupuza. Ha? Na kama wanavyosema ataibu minadhambi kama la dhamba la, mwenye kutubu kutokamana na madhambi yake ni kama vile hana nini? Hana madhambi. Anadamu tauba. Kwa hivyo huyu alikuja akajuta. Hii aja kumshtakia Bwana Mtume, nimeangamia, ni majuto haya. Hakupuza, si kidogo tu, haya sawa kidogo, geza nyingine kidogo tu, sawa kidogo tu, kisha baadaye hilo hujui utalibeba namna gani. Kwa hivyo akaja kwa Bwana Mtume akamwambia nimeangamia, nimemtukia mke wangu, yani nimemwingilia fi Ramadhani wa ana saimun. Kipengele hicho wa ana saimun, hapo mimi nimefunga, fil hali mimi mwenyewe alikuwa nimefunga. Wa fi riwaya asabtu ahli fi Ramadhan, nimempata mke wangu, yani nimemwingilia fil hali mimi nimefunga. Bwana Mtume akampatia mambo matatu. Mambo matatu ambayo kwamba haya mambo matatu yote yaitwa al-kafaratul uzma, kafara iliyokuwa kubwa. Sijui tumeelewana. Huyu alivyokuja alivyomueleza mashtaka yake na alivyomueleza Bwana Mtume, Bwana Mtume akampatia chagua, si uchague, fanya moja katika mambo matatu bitartibu. Likishindikana la kwanza wagura enda la ngapi? La pili. Likishindikana la pili wagura enda la ngapi? La tatu. Ngoja tuyashereheshe haya mambo, tuyazungumze haya mambo matatu kisha tukuelezee. Asema hal tajidu raqabatan tu'tiquha, je, una mtumwa umwache huru? Zamani kulikuwa na watumwa walikata, sasa mtumwa umwache huru, manake yule mtumwa unapomwacha huru ni thawabu kubwa. Faqala la, akamwambia Bwana Mtume sina mtumwa mimi. Faqala hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, waweza kufunga miezi miwili? Mpaka hapo una mtumwa mwache huru, maana yake ni kwamba huwezi kugura la mpaka la pili mpaka lishindikane la ngapi? La kwanza. Sijui tumeelewana. Huwezi kugura katika jambo la pili mpaka lishindikane. Sasa huyu lilivyoshindikana la kwanza, Bwana Mtume akamuuliza la pili, je, waweza kufunga miezi miwili? Faqala la, siwezi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza la tatu, fahal tajidu it'ama 60 miskina, je, waweza kulisha maskini 60? Bila akamwambia siwezi. Kwa hivyo kafara ni haya matatu, na haya matatu yote alisema haezi, na Bwana Mtume hakugura kwenda la pili mpaka lilivyoshindikana la ngapi? La kwanza. Sasa ukisikia kafara ya mtu aliyomwingilia mke wake, kafara asli yake ni hadithi ya Bwana Mtume. Ilikuwaje? Alikuja mtu Salama akamuuliza Bwana Mtume, Bwana Mtume ndo akampangia namna ile. Kwa hivyo alimuuliza, je, waweza kuacha mtumwa huru? Akasema siwezi. Akaambia waweza kufunga siku 60? Akasema siwezi. Akaambia waweza kulisha maskini 60? Akasema siwezi. Bwana Mtume akasemaje? Hii mpaka hapa yatuonesha kafara. Ama yanayofuatia hii ni ruhusa alipatwa yule peke yake. Yule peke yake ndo alipatwa ruhusa. Isije ruhusa ile ukaifanyia wewe ukasema mtumwa hakuna, shatoka la kwanza. Miezi miwili. Siwezi. Maskini 60 siwezi. Kwa hivyo ikiwa huwezi itabakia kwenye shingo yako mpaka siku utakapoweza. Yule peke yake ndo alipatwa ruhusa. Bali yule mwenyewe alivyoambiwa funga miezi miwili, katika baadhi ya riwaya akaambia Bwana Mtume, mwezi mmoja nimeshindwa kuvumilia, nimemwingilia mke wangu, hiyo miezi miwili nitawezaje? Huo mmoja umenipeleka mbio nikamwingilia, hiyo miezi miwili nitaiwezaje mimi? Kwa hivyo Bwana Mtume akaambia haya sawa. Akaambia waweza kulisha maskini 60, akaambia sina pesa. Akaambia subiri hapo. Qal fasakata Fasakata an-nabii, Mtume akanyamaza. Fabainama nahnu kadhalika idh utiya an-nabiyu bi'araq, walipokuwa wameketi masahaba, salikuja yeye alikuwa amekuta masahaba wameketi, bwana Mtume akaletwa posho, kaletwa gunia ambalo kwamba lilikuwa na tende ndani yake, fihi tamrun. Faqal, bwana Mtume akasema aina sail, yuko wapi yule mwenye kuuliza? Amkusudia yule alikuja na nini swali lake na matatizo yake. Faqala ana, akamwambia bwana Mtume mimi. Qal khudh hadha tamr, bwana Mtume akamwambia zichukue hizi tende, fatasaddaq bihi, wale maskini 60 nilokuambia ukasema huwezi, walishe maskini 60 kupita hizi tende. Selemo la kwanza akasema haezi, hana mtumwa. Akaambiwa la pili akasema mwezi mmoja umenishinda, nitaweza miezi miwili. Bwana Mtume akamwambia basi tende hizi zimekuja, kalishe maskini 60. Faqal, akamwambia bwana Mtume a'la afqara minni ya Rasulullah, akamuuliza bwana Mtume, katika huu mji wa Madina kuna fakiri zaidi yangu mimi? Wewe unaniambia nikalisha maskini 60, yani mimi mwenyewe fakiri kisha nikalisha maskini 60. Katika huu mji wa Madina kuna fakiri zaidi yangu mimi? Haiwezekani bwana, mimi nilisha maskini 60, mimi mwenyewe sijiwezi. Bwana Mtume akacheka, amba yani wewe tumekwambia hivi limekushinda, hili nalo tumekwambia limekushinda, na chakula tumekupa tukakwambia ulisha maskini 60, wasema wewe ndo fakiri zaidi katika mji mzima. Akaambia hachukua ukale. Hizi ni rahma bwana Mtume Muhammad alicheka mpaka akadhihiri magogo yake au meno yake ya mwisho. Bwana Mtume akamwambia chukua basi, tumekupatia. Hii ni ruhusa yake yeye peke yake. Hii ni ruhusa yake yeye. Usibebe ruhusa hii ukamwona mtu akaja akakushtakia wewe kama Muislamu ukaambia yule sahaba aliamua zichukue, kwa hivyo wewe sio shida bwana, kama huna mtumwa hamna shida, huwezi kufunga siku 60, tulia. Huwezi kulisha maskini, tulia bwana, atairejelea tena. Kwa hivyo madhambi yakaririka, na wewe ndio sababu uliotoa nini fatwa kwa hadithi hii. Wewe hukujua kwamba hadithi hii sababu yake ilipatwa ruhusa. Ndugu zangu Waislamu, jambo la jimaa, mtu kumwingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani ni jambo ambalo kwamba sheria imekataza, na Mwenyezi Mungu vile vile amekataza. Ndio ukamsikia Mwenyezi Mungu akisema uhilla lakum leila, mumehalalishiwa usiku, maanake mchana haramu. Tafsiri yenyewe mumehalalishiwa usiku, mchana maanake. Nikimalizia, mwanamume ambaye kwamba amwingilia mke wake, sheria yatuambia mwanamume huyo ana mambo matano yamfuata yeye. Na mwanamke ambaye kwamba aingiliwa na mume wake, sheria yatuambia mwanamke huyu ana mambo manne. Kwa sababu tumetaja hadithi na munasaba, katika hadithi limetajwa jambo moja peke yake. Lakini mwanamume ambaye kwamba amwingilia mke wake, sheria yatuambia ana mambo matano, na mwanamke ambaye kwamba aingiliwa, sheria yatuambia ana mambo manne. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Jambo la kwanza kwa mwanamume, kafara. Hii kafara iliyotajwa, na hii si takhir, maana yake takhir ni kuchagua, hii ni taratibu. Likishindikana la kwanza laja la pili, likishindikana la pili ndo laja la ngapi? La tatu. Hii ndo taratibu. Kwa hivyo jambo la kwanza, mwanamume ambaye kwamba amemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani ana kafara hili. Jambo la pili, luhuqul ithm, ana madhambi, ana madhambi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ujubul imsak, ana kujuzuia. Maana kujuzuia mvipi? Kujuzuia si kufunga. Kuna tofauti baina kufunga na kujuzuia, ni vitu viwili tofauti hivi. Kujuzuia maana yake ni kwamba wajuzuia na kula, hufungi. Maana yake ni kwamba lau atamwingilia mchana mke wake saa 4, akimaliza ile shughuli, si achukue chakula kabla habibi nenda kapike, la. Sheria ya kwambia hakuna kula, jizuia hivyo hivyo. Yaani kama vile wajifanya umefunga lakini hujafunga. Tupo. Ajifanya amefunga lakini hajafanya nini? Hajafunga. Kwa hivyo la tatu, ajizuie, maana yake ni kwamba asiendelee. Si kwamba ati nimemaliza lakini sishafungua, anafanya tena, wazidisha madhambi. Wazidisha. Lau utafanya tena mara pili, kafara haisabiki mbili, kafara ni ile ile moja. Madamu lile tukio umelifanya ndani ya siku moja, kafara lile tukio kafara yake yakaririka lau utalifanya siku mbili, yani leo ukafanya, kesho ukafanya, ujue kafara za mbili.
Jambo la nne, at-ta'zir. Ta'zir kama wanavyosema wanazuoni ni at-ta'dib, kutiwa adabu. Na wenyewe wakwambia zamani ilikuwa ni kutiwa adabu vipi? Hakim au chief kadhi kwa lugha yetu ya huku kama tunavyosema chief kadhi amwamrisha yule mtu mathalan, ampandisha katika kipando, amzungusha gongoni nzima, huyu ndo alimwingilia mke wake, huyu ndo ile adabu. Siku nyingine asifanye nini? Asifanye. Hiyo ni sheria, hayafanyiki yote haya sasa. Mimi nakuelezea kama sheria la tano mmelisahau. Lakini alomwingilia mke wake, haya mambo hayo yamlazimu. Kinyume chake, mwanamke aloingiliwa ana yote haya isipokuwa kafara. Hii kafara haiendi kwa mwanamke. Hii kafara haiendi. Swali litakuja, amenitaka mimi. Yaani yeye mwanamke ndo alinitaka, alolazimisha wewe, alikwambia uende nani? Mimi mwanamke ndo amenivuta, ameniambia hataki kusikia, lazima tukutane. Mwanamke ndo alokutaka, kafara kuhusu wewe baba. Kwa sababu gani? Huyo alivyokuja, angalia ili tukio lilivyotokea. Wanazuoni amechukua hapa tukio lilivyotokea hili, na hakuna ambaye kwamba sema lazima kafara mwanamke. Maana hata tukisema lazima kafara, kuna kulisha maskini 60. Mwanamke nani amtolea pesa? Wewe au jitolea mwenyewe? Wewe atakuregea wewe. Wewe unataka vishindwa, oh, kwa nini mwanamke asipate kafara? Sawa, tutampa. Kuna kulisha maskini 60. Tuseme yule mwanamke ana vidonda vya tumbo hawezi kufunga. Bali maskini 60 nani atalisha? Wewe au yeye? Wewe. Sasa kwa hivyo utakuwa umejipatia majanga. Ndio wanaozoea Imam Shafi akwambia mwanamke hana kafara. Kwa sababu gani? Yule jamaa alivyokuja, illa ya mwanamke kusokuwa na kafara. Sisi tuna kaida kiusuli yasema li'annahu la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Stop. Haifai kuchelewesha ubainifu wakati wa haja. Sheria imetoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule alivyokuja na haja zake, haiwezekani kwamba bwana Mtume alisahau kumuuliza mke wako nayo. Maanake kusha kutokea tukio kama hilo, bwana Mtume akamtuma sahaba akamwambia nenda kamuulize mke wake, hili tukio ni la ukweli? Akamwambia na ikiwa na ukweli mpatie adhabu yake mke wake. Sasa kwa nini huyu hakuambiwa aenda kaulizwa mke wake? Kule kuchelewesha ubainifu ni kwamba mwanamke haimlazimu kafara, na lau ingekuwa yamlazimu bwana Mtume angesema, maanake Mtume hasahau. Mtume ndo mwenye kutuletea sisi nini? Sheria, msharia. Kwa hivyo usiniulize akiwa amenitaka, akiwa amekutaka, hukumu ni ile ile na itabakia ile ile. Kwa hivyo hili jambo ni kubwa na hili jambo lapelekea kwenye kuangamia. Ndio maana akasema halaktu ya Rasulullah, nimeangamia. Maana hili jambo lafikishia mpaka kule kuangamia. Kwa kuwa lile jambo, hili jambo lafikishia huko, ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuelezea. Kwa hivyo mwanamume ana haya na mwanamke ana haya, ila tu mwanamke katika kafara haingii. Mwanamke kwenye kafara haingii, ama mwanamume kwenye kafara ataingia. Sasa hili jambo tutakiwa tujiepushe nalo, na vile vile tujiepushe na kila ambacho kwamba lapelekea kufanywa jambo kama hili, kwa sababu hili jambo laleta katika nini? Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampatia ima ache mtumwa, ikishindikana mtumwa afunge siku 60, ikishindikana kufunga siku 60, miezi miwili, alishe maskini 60. Hii ni kafara. Yani hii ni moja katika mambo matano. Si kwamba hii ni moja katika hayo mambo matano ambayo kwamba, lakini wanazuoni wanasema mwanamume yampata yeye mambo matano na mwanamke apata yeye mambo manne. Yani mwanamke hana isipokuwa nini? Kafara. Yale anayopata mwanamume, mwanamke nayo ni yumo humo humo isipokuwa moja. Kwa hivyo hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoelezea ubainifu huu, na huenda mambo kama haya yakatokea katika mchana wa Ramadhani, mtu kumwingilia mke wake au mtu kufanya nini, mtu haya yote wakati mwingine huo uletwa na haya mabusu busu, kutaniana, haya yote yaepuke. Haya, fala yarfath. Ile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha kana sawmu yawm ahadikum, ikiwa ni funga ya siku mmoja wenu, asifanye kila ambalo kwamba lapelekea kupelekea jimaa, jizuie, si mingi hayo. Ni masaa 12, jizuie, itafika wakati wake. Kwa hivyo hukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoelezea ni hii, na mpaka hapa kwa hiki kiwango tutatosheka nacho. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na palipobakia tutasikia taaliki au mwongozo kutoka kwa Ustadh Imamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na kama kuna maswali yatakuja baada, atajibu Ustadh Imamu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Kwa hakika madarasa yetu huwa ni madarasa ya kielimu ambayo ikiwa mtu atakuwa serious nayo, basi mpaka ikamalizika Ramadhani atakuwa ana mengi katika sheria ya siyam anayafahamu. Saumu ni ibada katika ibada alizoziweka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulivyosema katika baadhi ya maneno yalotangulia, baadhi ya siku zilizotangulia, kwamba ibada hizi alizoziweka ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa yeye ndio aloweka, akatuwekea na mfumo ambao tutafanya nao ibada kama hizi. Sio ibada tuwekee Mola Subhanahu wa Ta'ala na mfumo wa kuabudu tuutunge sisi. Kwa kuwa hatukuweka sisi ibada, basi hatufai kutunga mfumo sisi. Na hii ni kaida ya kibinadamu, ambacho hukuweka wewe huwezi kukiondosha, ambacho hukukitoa wewe huwezi kukipangia taratibu wewe. Ikiwa mimi ndo nilotoa kitu, basi mimi ndo atakiwa nipange taratibu ya utoaji wa kitu kile. Ikiwa mimi ndo nilofungasha biashara, toka zangu safari, menunua biashara yangu, basi mimi ndo atakiwa nipange bei ya biashara ile, kwa sababu mimi ndo nilonunua. Na ibada alizoziweka ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akatuwekea mfumo wa ibada kama zile ili zifike sehemu ziwe ni manufaa kwetu, kwa sababu hadithi tulosomewa hapa katika khutba na katika darasa pia, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika al-Hadithul Qudsi, na kama wanawazuoni wanavyotuambia, kuna Qur'ani na kuna al-Hadithul Qudsi na kuna al-Hadithun Nabawi. Vitu vitatu hivi ambavyo vyote vitatu vimepitia katika ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kila kimoja katika hivi kina tofauti na mwenzake, lakini vyote vimebalighishwa ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kama ni Al-Qur'an al-Karim aloibalighisha kwetu sisi na kwa masahaba ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kama ni Al-Hadithu Al-Qudsi aloibalighisha ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kama ni Al-Hadithu Nabawi aloibalighisha ni Mtume alayhi as-salatu wassalam. Kwa hivyo hivi vitu vitatu vyote, Qur'ani, Hadithu Qudsi, Hadithu Nabawi, vyote vimepita katika ulimi wa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini viko tofauti. Pamoja na kwamba vimepita katika ulimi wake, lakini si kwamba vyote ni vyake. Kuna vingine ni vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni kama kubalighisha alichofikishiwa. Al-Qur'anul Karim ni tofauti na Al-Hadithu Nabawi na ni tofauti na Al-Hadithu Al-Qudsi. Al-Qur'anul Karim kama wanawazuoni wanavyotuambia, yale matamshi yalokuwa katika msahafu au mushaf, maana yake na yale matamshi yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pale hakuna sehemu katika sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ila ni tabilighi peke yake. Hakuna kwamba Mtume amezidisha matamshi katika Al-Qur'an al-Karim au Mtume amezidisha maana katika maani aloteremshiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'ani, wanawazuoni watuambia matamshi yake na maana yake Kilahuma mudhafani ila Allah subhanahu wa ta'ala, yote mawili yategemezwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala, hayana mushkil. Na ukiwa na wasiwasi na Qur'ani katika jambo lolote katika mambo ya Qur'ani, wewe ni kafiri bil ijma. Viswa vilivyoko katika Qur'ani ukiwa na wasiwasi navyo, wewe ni kafiri, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia la raiba fihi, haina shaka Qur'ani kwa sababu imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna alhadithul qudsi. Alhadithul qudsi ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kama Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alhadithul qudsi nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini tofauti baina ya Al-Qur'an al-Karim na alhadithul qudsi? Tofauti wanazuoni watuambia, Qur'ani kama tulivyosema, matamshi yake na maana yake yote yategemezwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallama kazi yake ni kubalighisha tu kile ambacho kwamba alichofikishiwa, hana kuengeza wala kupunguza. Na ndio maana baadhi ya Makuraishi na wale mulhiduna walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, hizi qul katika Qur'ani zina maana gani? Qul, sema Muhammad, huwa Allahu ahad. Aloamrishwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme kuwaambia umma wake. Sasa ikiwa Mtume ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme, anachokisema nini? Huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq. Aloamrishwa ni Mtume, si tayari kesha sema? Sasa kama kesha sema, hizi qul zina maana gani katika Qur'ani? Wanawazuoni watuambia ile qul sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alayhi salatu wassalam hawezi kuondosha jambo aliloamrishwa wala hawezi kuzidisha jambo ambalo kwamba hakuamrishwa. Kwa hivyo qul ni kweli aliamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwaambia umma wake waseme a'udhu birabbin nas au huwa Allahu ahad au a'udhu birabbil falaq. Na maana zile qul zote zifanyeje? Ziondoke, kana kwamba yani waziona hazina faida. Lakini wanawazuoni wakajibu majawabu ambayo kwamba ni ya kielimu, kwamba zile zote ni maneno katika maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mtumi hana kaida ya kubadilisha alichofikishiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hana kaida ya kuengeza ambacho hakufikishiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona Qur'ani haina mushkil na Qur'ani haina wasiwasi, na yoyote mwenye kutia wasiwasi na Qur'ani fahuwa kafirun wa kharijun anil milla bil ijma, hakuna mushkili katika hilo. Lakini angalia vitabu vingine vyote vilivyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una uwezo wa kuipinga Biblia wala si kafiri. Ukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kitabu kinaitwa Biblia, na ni kweli hana kitabu kinaitwa Biblia, na ukawa si kafiri. Bali wanawazuoni wetu wa Kiislamu watuambia ni makosa Muislamu kuiamini Biblia, kwa sababu Biblia si kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama Injili ambayo aloteremshiwa Sayyiduna Isa, kile kilikuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajib na ni katika itikadi ya Kiislamu Muislamu kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwemo Injili. Na ukipinga kwamba Injili si kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni kafiri. Lakini je, ukipinga kwamba Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu, si kafiri? Kwa sababu ni kweli Biblia si kitabu cha nani? Cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakiulizwa wale wenye Biblia, hii Biblia yatoka wapi? Wasema, kwani nyinyi katika Qur'ani si mna tafsiri zenu za Qur'ani? Si kuna tafsiri yaitwa tafsiru Saleh Al-Farisi, si ndio, ya Kiswahili, na tafasiri nyingine ambazo kwamba zilojaa katika dunia. Inna tafasira fi dunya bila adadin wa laysa fiha la amri mithlu kashafi. Tafasiri katika dunia ni nyingi. Sasa wao wakiulizwa Biblia ni kitabu cha nani, wasema Biblia ni tafsiri ya Injili. Ni tafsiri ya nini? Ya Injili. Lakini twasema ni uongo, si tafsiri ya Injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi katika tafsiri twaandikiwa kwanza Qur'ani ambayo kwamba ndiyo asli, kisha pembeni tukaletewa nini? Tafsiri yake. Nyinyi mbona mmebakishiwa tafsiri tu, asili iko wapi? Kisha Biblia yenu Kiswahili au Kizungu? Suala, Sayyiduna Isa alikuwa ni Mswahili? Alikuwa ni mzungu? Ikiwa hakuwa mzungu wala hakuwa Mswahili, maana yake ni kwamba hiyo Biblia ina mushkili. Na ndio maana ukaona wanawazuoni wakakwambia kitabu chochote katika vitabu vilivyoko duniani kwa sasa kuambiwa ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na ni vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyote vimeingiliwa. Kuna watu waliingia kuvitia kasoro, ima kuzidisha ambacho kwamba hakipo au kupunguza ambacho kwamba kipo, na ndio maana vikawa na mushkili. Ila Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeiteremsha adhikri Qur'ani, wa inna lahu, na sisi kwa hiyo Qur'ani, lahafidhun, ni wenye kuihifadhi Qur'ani. Sio la nahfadhuhu au sanahfadhuhu, hapana, lahafidhun, sisi tutaihifadhi Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imehifadhiwa na kupunguzwa, Qur'ani imehifadhiwa na kuongezwa, Qur'ani imehifadhiwa na kuingiliwa na mikono ya watu. Makuraishi pamoja na uhodari wao, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpatia kila mtume miujiza anayofanana nayo katika watu wake. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na taarifu ya muujiza wa kwambia ni jambo ambalo kwamba limeenda kinyume na ada. Sisi kwa mfano ada yetu tuliozoea sisi hapa kwetu Gongoni, nazungumzia Gongoni, ada yetu ni jua litoke huku liende huku. Ada yetu hapa Gongoni sisi, matlai yetu ni jua litoke huku liende huku. Nazungumzia Gongoni kwa sababu kuna sehemu nyingine utakuta jua latoka huku lendo, bali kuna sehemu nyingine utakuta jua latoka huku lendo. Kwa hiyo nazungumzia Gongoni. Gongoni ada yetu ni jua litoke huku lije huku. Sasa ili jambo liwe ni muujiza, wewe ututolee jua huku lije huku. Sio utuambie mimi mwaniamini kwamba mimi ni wali. Hatukuamini, mwataka nifanye nini ili muniamini kwamba mimi ni wali? Sisi tukanyamaza. Ukasema sasa ili muamini kwamba mimi ni wali, jua nalitoa huku liende huku. Huo sio wali, sio wali huo, wala sio karama hizo, wala sio muujiza, kwa sababu ndio ada yake. Ili tukuamini kwamba kweli wewe ni wali, jua litoke huku lije huku, kinyume nyume. Hapo ndo tutakupigia saluti. Saluti tutakupigia huyu bwana, mashallah, amekuwa wali mkubwa huyu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila mtumi aliangalia wale watu wake wamezidi na wamekuwa na ilmu katika jambo gani. Angalia ukiwasoma watu wa Nabii Musa, watu wa Nabii Musa walikuwa wana fani kubwa na wametafannan katika uchawi. Walikuwa wachawi hao. Si mchezo. Unaweza ukaingia katika mji wao ukasikia jogoo alia tumboni, kokoiko, jogoo tumboni huyo. Wachawi kweli kweli. Sasa hebu niambie, watu kama hawa ambao ni wachawi wa kupindukia, leo apewe muujiza na Ballahi Musa ambao hauendani na ule uchawi wao, wataamini vipi? Hawawezi kuamini, au sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Nabii Musa muujiza ambao kwamba wafanana na wale watu wake. Wala usiseme Nabii Musa kwa hiyo alikuwa mchawi. Hakuwa mchawi, Lakini alipewa miujiza ambayo kwamba wale ilikuwa wakishika vifimbo vyao vile wakivitupa, takhayyal ilaihim annaha tas'a, si ndio? Huleta fikra na mawazo, vile kaonekana kama vijoka vile vifimbo vyao. Sisi tumeona vizuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia Nabii Musa muujiza ambao ni mkubwa. Alipokutana na wale wachawi wa Firauni, wakawa wanashindana, tupa fimbo wa kwanza, wewe asema tupa wewe, tupa wewe, tupa wewe. Wale wachawi wakaona ngoja tumwadhirishe huyu jamaa, sawa eh? Ngoja tumwadhirishe huyu. Wakatupa fimbo hizi. Kitupa kigusa tu ardhi kinabadilika, lakini sio kwamba ni hakika, la, sio kwa Waswahili tuita kisiri macho, lugha hiyo inatumika huko, sio kisiri macho, yani ukaona kama ni kweli, kumbe ni urongo, umechezewa. Sasa kikishagusa fimbo kile kigusa ardhi kinabadilika, kinakuwa kama kijoka. Akatupa mchawi wa kwanza, akatupa mchawi wa pili, akatupa mchawi wa tatu, mpaka wote wakamalizika. Baada ya pale Firauni akasema haya, tupa na wewe tukuone. Na Nabii Musa alikuwa ameshika fimbo yake, umeelewa? Ameshika fimbo yake. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa, tupa hiyo fimbo ardhini. Ya Rabbi, naviona kweli kama vijoka joka vile, sijekafedheheka mimi leo. Ambaye la, hakuna kufedheheka bwana. Umefahamu? Hakuna kufedheheka. Tupa fimbo ardhini hiyo. Musa kweli akafanyeje? Akaitupa, na fimbo yake ilikuwa kubwa. Alivyoitupa ardhini ikawa joka lake likawa ni kubwa, la meza vile vijoka vidogodogo. Sasa kikikutwa fya chamezwa fya, mpaka vile vijoka vyote vikamalizika, vyamezwa na nani? Lakini wanaozuoni wa kuambia ile fimbo ya Sayyiduna Musa iligeuka kuwa ni nyoka hakikatan, sio kwamba ni mawazo, hakikatan ilikuwa ni nyoka. Tumefahamiana hapo eh? Fa idha hiya hayatun tas'a, Mwenyezi Mungu asema wakati alipoitupa, angalia huku kwa watu wa Firauni amesema takhayyal ilaihim, huleta kama mawazo, huwafanya watu kisiri macho. Lakini kwenye fimbo ya Nabii Musa hakusema takhayyal, la, amesema fa idha hiya hayatun tas'a. Tumeelewana vizuri eh? Fa idha hiya hayatun tas'a, muda watu wanaona kweli lile limekuwa ni joka la tembea, na ikikuta vile vijoka vidogo humezwa. Wale wachawi kwa kuwa wanaelewa kwamba lile vile walivyovitupatupa vyao sio kwamba ni ukweli, ile ni takhyil, huwapatia watu kisiri macho. Lakini walipoiangalia ya Nabii Musa wakajua kwamba hii ni hakika, hii ni nyoka kweli. Ikawa kile ikimfuata mchawi mmoja yule ukimbia, kile ikimfuata ukimbia, kwa sababu ajua kwamba sio kwamba ni takhyili, hii ni hakika, hii nikikaa hapa itakuja itani. Muda si muda wale wachawi wote wakainama kusujudu na kumwamini Nabii Musa, wakaahidiwa adhabu kali na nani? Na Firauni. Sasa tunapopataka sisi Nabii Musa watu wake walikuwa wametafanani katika nini? Katika uchawi. Ilikuwa ni lazima apewe kitu ambacho kwamba kitashindana na wale wachawi. Hawezi kupewa kitu ambacho kwamba ni tofauti na wale wachawi. Angalia Nabii Isa, huyu ambaye kwamba ajulikana kama Yesu. Nabii Isa watu wake walikuwa wametafanani katika utabibu, mahodari katika utabibu, mahodari kweli kweli, mahodari kweli kweli katika washindana hasa katika utiba. Kwa hiyo hawa matabibu wana asli asli kule. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumpatia muujiza Nabii Isa, hakumpatia muujiza wa fasaha katika kuzungumza, hakumpatia muujiza wa balagha nzuri katika mazungumzo, amempatia muujiza wa tiba. Lakini angalia tofauti sasa ya Nabii Isa na watu wake. Daktari yoyote katika dunia hii anatibu kitu ambacho kwamba ndani yake kina roho. Daktari yoyote, hakuna daktari anayetibu kitu ambacho hakina roho ila Nabii Isa peke yake.
Ila Nabii Allah Isa alifika sehemu anatibu hata kama mtu amekufa, wa uhyil mauta, hata kama mtu amekufa yeye akifika akimpapasa tu hivi na ule, naangalia udaktari wao ulikuwa ni wa vifaa, sindano hiki hiki, lakini Nabii Allah Isa udaktari wake ni mkono wake tu, kimpapasa tu, kushikwa tu hivi khalas. Kama ulikuwa na mbalanga wewe mbalaka zimeondoka. Kama ulikuwa na malaria sijui yote yameondoka. Kama ulikuwa na corona khalas imeondoka. Kama ulikuwa na ukimwi khalas imekwisha, kupapaswa tu hivi. Sasa wale pamoja na kubobea kwao katika tiba, lakini walikuwa wanatibu kitu ambacho kwamba kina roho ndani yake. Na narudia, hakuna daktari anayetibu kitu ambacho kwamba hakina roho. Madaktari mahodari wanaweza katibu mtu yuko ICU mahututi kweli kweli, lakini iwe roho yafanyeje? Yapija. Ama ikifika roho ikinyamaza, wanakwambia hapa ndio mwisho wa udaktari wetu. Hapa ndio mwisho wa nini? Wa udaktari wetu. Hakuna daktari ambaye anayetibu kitu ambacho kwamba hakina roho. Lakini ukimleta Sayyiduna Isa, hata kama huna roho atakupatia roho tu. Yeye mwenyewe ni roho. Sawa? Yeye mwenyewe ni roho. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Yeye mwenyewe ni roho. Akikushika tu hivi khalas. Kwa hivyo watu wa Nabii Isa walikuwa wamebobea katika udaktari, lakini wakaletewa mtu ambaye kwamba amewazidi katika udaktari. Nani huyo? Sayyiduna Isa. Sayyiduna Isa alikuwa amebobea katika udaktari. Bila kuendelea mbali sana, Mtume alayhi salatu wassalam, Makuraishi walikuwa ni watu maskini sana katika tarehe. Makuraishi walikuwa ni watu maskini mno, na wakilinganishwa na wale walokuwa zama zao, Wahindi, Mayahudi, Manaswara, walikuwa Makuraishi wakionekana hawana elimu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyyin. Sisi tumeelewana vizuri? Maana yake ni kwamba wakilinganishwa Makuraishi na wale walokuwa zama zao katika aqwam, wale walikuwa na elimu zaidi kuliko Makuraishi. Kwa hiyo Makuraishi ilikuwa wakionekana kama hawana elimu, na ndio maana wakaitwa nini? Ummiyin, hawajui chochote. Sasa katika taarikhi waliokuwa nayo Makuraishi walikuwa ni maskini sana, na walikuwa hawana biashara yoyote ya kuwaingizia kipato katika maisha yao. Kilichowasaidia wao, wakafika sehemu wakaunda soko ambalo kwamba ni la kushindana katika mashairi, kuimba mashairi ya Kiarabu, ili wapate kitu luqmatul aish, wapate kitu cha kuwasaidia katika maisha yao. Akifika akitunzwa shilingi 50 amepata tunaita nini ba kile kifuko kidogo cha ungangano chaitwa nini? Ha? Mobile au mobile. Amepata mobile 50, akiipata hiyo ushukuru, maskini kweli kweli. Umefahamu eh? Sasa yale masoko ya kushindana katika mashairi ndiyo ilopelekea Makuraishi na Waarabu wakawa ni mahodari sana katika lugha ya Kiarabu. Sasa walipokuwa mahodari katika lugha ya Kiarabu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala alikusudia kwa hawa hawa Makuraishi atoke Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa kuwa watu wake wamevama katika lugha na wamevama katika balagha na wamevama katika fasaha, lazima atoke mtume ambaye kwamba atawashinda katika balagha yao. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka na alipoinukia katika risala, akapewa Al-Qur'anul Karim, akapewa hii Qur'an, Qur'ani ambayo iliwashinda Waarabu, iliwashinda Makuraishi namna ya kuibadilisha, namna ya kuibadilisha ile Qur'ani, kwa sababu hawawezi, balagha yake iko juu. Isitoshe Qur'ani namna ilivyokuja kuwaemeza Makuraishi, ikaja na kitu ambacho kwamba hata Makuraishi hawakijui. Hebu naambie katika vitu wanaozuona watuambia ambavyo Makuraishi ilikuwa hawavijui, Kama mfano zile alhurufu almuqatta'a, kuna vitu vyaitwa alhurufu almuqatta'a katika Alquran alkarim, na asuwar allati budiat bilhurufi almuqatta'a, kama mfano alif lam mim, ha mim, yasin, tasin, taha. Hizi zaitwa nini? Alhurufu almuqatta'a. Makuraishi walipozisikia hizi waliinamisha shingo chini na wakapiga saluti, sema Muhammad ametushinda. Hizi hata kuzijua hatuzijui. Afadhali hizo nyingine waweza kuzibabadua babadua, lakini hizi hata kuzifahamu hawazifahamu. Na ndio maana mufassiruna wote wa Qur'ani hakuna mtu anayeweza kuifasiri hii alif lam mim ikawa tafsiri ni sahihi, hakuna. Wengi wanaotafsiri wakwambia Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, Mwenyezi Mungu ajua mapendeleo yake. Kwa sababu ikiwa Makuraishi walishindwa, watakuja kujua hawa waliochelewa. Kwa hivyo kila mtumi alipewa miujiza kutokamana na watu wake. Watu wake walikuwa wamevama katika jambo gani? Na lau kungelikuwa, astaghfirullah alazim, Mwenyezi Mungu atusame, lau ingelikuwa kuna watu ambao kwamba waliotafanani katika umbea, Mwenyezi Mungu angelitumiliza mtumi mbea zaidi kuwashinda wao, yakinan. Lau ingelikuwa kuna watu ambao kwamba waliotafanani katika umbea, mahodari katika umbea, mtumi Mwenyezi Mungu angelitumiliza mtumi ambaye ni mbea zaidi na umbea wake wa kimataifa kuwashinda wale ambao kwamba ni watu wake. Hivi ndivyo ilivyo. Haiwezekani mtumi awe watu wake wametafanani katika kula sana, yeye atumilizwe na muujiza wake iwe ni uchamungu sana. Kama kuna watu ambao kwamba wametafanani katika kula sana, sinia mbili tatu mtu mmoja, Mwenyezi Mungu angelitumiliza mtume anayekula sinia 10 ili awaemeze hawa tu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia Mtume sallallahu alayhi wasallama hii ni Al-Qur'ani Al-Karim. Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuipinga Qur'ani yakinan, ukipinga chochote ambacho kimezungumziwa na Qur'ani wewe ni kafiri bil ijma. Kisha kama tulivyosema kuna al-hadithul qudsi. Al-hadithul qudsi ni maneno ambayo kwamba yalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini kuna pande mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameletewa maana, matamshi akayaunda yeye. Wajua saa nyingine waweza kumsikia fulani amesema kitu fulani kumhusu mtu fulani, lakini wallahi wa billahi wa tallahi hakuna anayefikisha maneno kwa mtu aloyasikia kwa mtu akafikisha kama alivyosikia, hakuna. Wewe utafikisha maana ambayo umeyafahamu kwa yale maneno uliyoyasikia. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam, alhadithul qudsi, aliletewa maana, matamshi akayaunda yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ndio tofauti baina ya Qur'ani na alhadithul qudsi. Ukisikia Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matamshi na maana. Ukisikia alhadithul qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimaana, lakini kimatamshi ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio tofauti baina ya alhadithul qudsi na alquranul karim. Kisha kuna alhadithun nabawi. Alhadithu nabawi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, matamshi ni ya Mtume na maana pia ni ya Mtume alayhi salatu wassalam. Matamshi ni ya Mtume na maana pia ni ya Mtume. Kwa hivyo hivi vitu vitatu vyote vyashikana, na haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanaingia kwamba bado ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia tikti Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Sio maneno yangu mimi na wewe bwana. Wewe ukishiba tabu, ukiumwa na njaa tabu. Shibe ikizidi sana utatoa maneno ambayo kwamba hayamo, na ukiumwa na njaa sana pia utazungumza ambayo hayamo.
Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akiwa ana furaha anazungumza ya haki, akiwa amekasirika anazungumza ya haki. Makuraishi walimfuata mmoja katika katabatul wahyi, alokuwa akiandika wahyi, akamwambia, wewe waandika kila Muhammad anachozungumza. Muhammad ni mwanadamu, azungumza katika furaha na azungumza katika hasira. Sasa akizungumza katika hasira utaandika ambacho hakipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia kadhia ile, akamwambia uktub fa wallahi la yakhruju min hadha illa haqqun, andika, usiache kuandika chochote kinachotoka hapa, hakutoki kitu mdomoni kwangu ila ni haki. Hakutoki kitu mdomoni kwangu ila nini? Ni haki. Kwa hivyo haya mambo matatu, Al-Qur'anul Karim, Al-Hadithul Qudsi, Al-Hadithun Nabawi, yote ni mambo ambayo kwamba katika sheria yetu yapo. Na hadithi tulosomewa, kullu amali bin adama lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajizi bihi, hii yaitwa ni Al-Hadithul Qudsi, hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio Qur'ani. Na tofauti pia baina ya Qur'ani na hadithi Qudsi. Qur'ani wafaa kuswalisha nayo, wafaa kuabudu nayo, lakini usije ukatusomea hadithi katika swala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu amali bin adama lahu, tunakwambia kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haifai kuswali nayo, haifai hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hadithi al-Qudsi yakubali kwamba ni sahihi au hasan au dhaif, lakini Qur'ani yote ni sahihi, hakuna dhaifu katika Qur'ani. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika maana aliyopokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu amali bin adama lahu, kila amali anayoifanya mwanadamu thawabu na malipo yake hurudi kwake, manfaa yake hurudi kwa mwanadamu. Angalia kwa mfano zaka. Mwenyezi Mungu atuambia khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao zaka. Nini faida ya zaka? Tutahiruhum, faida ya zaka yarudi kwako, na faida yenyewe ni kukutahirisha. Kwa hivyo faida ya kutoa imerudi kwako. Ukijizuilia unajiwekea uchafu. Tutahiruhum wa tuzakihim biha. Hii ni faida ya zaka. Angalia faida ya saumu. Angalia faida ya swala. Mwenyezi Mungu atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ina kaida ya kumkataza mtu machafu, ina kaida ya kumkataza mtu mabaya. Na ukiona waswali, kusengenya ni kwako, kuiba ni kwako, kugombanisha watu ni kwako, mabaya yote ni yako, machafu yote ni yako, mnywaji pombe, mlaji miraa, mlaji mongokaa, yote ikiwa wayafanya hayo, fahamu ya kwamba swala bado haina manufaa kwako. Kwa sababu gani? Inna salata tanha. Faida ya swala hiyo yarudi kwako. Lakini ukija katika saumu, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema illa sauma fa innahu li, saumu ni yangu mimi na mimi ndo mwenye kuilipa. Kwa nini saumu ailipe? Saumu ina dhiki, fahamu eh? Saumu ina dhiki. Kuna wengine hapa mabwana harusi wameoa juzi juzi tu, lakini leo wanaambiwa mchana wa Ramadhani kaa mbali na mke wako, au sio bwana? Mabwana harusi si mko hapa? Kaa mbali na hapa Mwenyezi Mungu ndo ataka kuona ucha Mungu wako uko wapi, kwa sababu wanazuoni wakwambia hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kumzuilia anachokipenda au kutoa anachokipenda. Kuzuiliwa unachokipenda. Na angalia shetani alivyokuwa na nguvu, na ukiona haya maneno huyaelewi, sio yako, yaache hapa hapa msikitini. Shetani alivyokuwa na nguvu. Ramadhani wakati wa mchana ndio wanawake zetu hupendeza zaidi, na sio kwamba wanajipamba, vile vile kawaida yake tu, lakini shetani anakufanyaje? Akipita kwenda jikoni humwangalia, na angalia sehemu moja tu, sehemu moja tu, huangalii kwingine kote. Akipita kwenda kuchukua kisu mwangalie. Ndio maana anatakiwa kama una mushkili kaa mbali, utaleta matatizo wewe. Sahaba mmoja alikuja, akimalizia, yule sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wawili tofauti tofauti.
Alikuja mtu mzima akamwambia, ya Rasulullah, je, naweza kumbusu mke wangu mchana wa Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, waweza. Sikiza fatwa ya mtume hiyo. Na fatwa saa nyingine huchunga na watu, Huchunga na watu na huchunga na zama. Usitoe fatwa tu. Kiulizwa wewe, jambo la dini siku hizi halina miko. Jambo lolote la dini likija watu wote wa dini, kila mmoja azungumza, kila mmoja aweza kupanga. Lakini likija jambo la kiserikali hapa kwetu Gongoni, likija jambo la kiserikali sio yoyote ataingia kulipangia. Ndivyo sivyo jamani? Si ndivyo? Lakini likija jambo linalohusu dini, kila mmoja ataka kuliingilia. Huu ndio mushkili. Na sio Gongoni tu, nazungumza hapa Gongoni kwa sababu niko Gongoni, lakini ni sehemu zote. Ukienda Tanzania ni hivyo, ukienda Uganda ni hivyo, ukienda wapi ni hivyo. Likija jambo la kiserikali utaona wanatafuta wale ambao kwamba wana experience na nini na mambo ya siasa. Haya, fulani uko wapi? Na kama hayuko, wallahi anaweza kupelekewa hata gari aje hapa, kwa sababu kuna jambo gani? Lakini likija jambo linalohusu dini yoyote, tena usipompanga mtu, vita, piganwa, tukanwanwa, shambulianwa. Kwa sababu gani? Amezuiliwa katika jambo ambalo kwamba hawezi kulipangilia. Lakini likija jambo la kiserikali utaona watu maalum, na hakuna maneno kwamba labda kwa nini kila likija jambo la kiserikali ni watu maalum. Lakini likija jambo la kidini kwa nini ni watu maalum? Huu ndio mushkili ambao kwamba tuko nao sisi. Sasa fatwa saa nyingine hazitolewi tolewi tu. Fatwa saa nyingine zatolewa kuangalia mtu aliouliza fatwa ile, yatolewa zama ambazo kwamba aliulizia fatwa ile, usitoetoe tu. Mtume alayhi salatu wassalam akaja yule mtu mzima akamwambia, naweza kumbusu mke wangu nikiwa nimefunga mchana wa Ramadhani? Mtume akamwambia naam, waweza. Sawa. Muda si muda akaja barobaro alo kamilika katika ubarobaro wake. Unajua kuna barobaro wengine hivi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi mabarobaro. Barobaro mwingine hata akitembea ni wamuonea huruma, yani nati zote zimfunguliwa, na hata zungumza yake oya pia sauti pia imefunguliwa funguliwa. Barobaro yule alojaa alokamilika katika ubarobaro akaja akamuuliza Rasulullah, naweza kumbusu tu mke wangu mchana wa Ramadhani ikiwa nimefunga? Mtume akamwambia hapana bwana, wewe usibusu wewe. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, vipi? Yule mtu mzima amekuja kuuliza suala ni hili hili, ukamruhusu. Huyu amekuja kuuliza suala ni hili hili, umemzuilia kwa nini? Akaambia naam, yule mtu mzima nimemzuilia kwa sababu kama akianza kubusu labda ni adhuhuri, mpaka hizo connection za waya zikifika zikitimia, magharibi imeingia, aweza kumwingilia mke wake, khalas imeisha. Hiyo wiring mpaka ikifika sehemu ikikamilika, magharibi ishafanyaje? Ishaingia. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, halali kumwingilia. Na usiku wa Ramadhani waanza magharibi, bali yawezekana Allahu akbar Allahu akbar, ukamwambia nana, yeah, wewe ndo futari ya leo, wewe ndo tende, njoo kama una nguvu. Lakini tumbo tangu asubuhi hauna kitu, alafu uende pale napo kuna nguvu atakayozitoe pale, sio kutoka pale. Tumefahamiana? Mtume akamwambia yule nimemruhusu kwa sababu akianza kubusu, tujalie, akang'ang'ana katika ile mabusu ile, akang'ang'ana, akabusu huku, akabusu kuliani, akabusu kushotoni, akabusu huku na huku, mpaka hizo connection zikifika zikikamilika, ikawa tayari intishari ishapatikana, khalas magharibi ishaingia, afaa kumwingilia mke wake. Haya, na huyu barobaro ya Rasulullah akaambia, huyu barobaro akiona tu tayari connection ziko, je, akibusu itakuwaje? Huyu hafai. Ndivyo sivyo jamani? Sisi mabarobaro si tunajijua. Ukiona tu, kuona tu wapata dhiki. Leo ufike sehemu sasa ngozi na ngozi zimeshikana, si kuna mshikili hapo? Sasa wanazuoni wakasema si lazima iwe mtu mzima kwamba ni lazima naye abusu. Kuna watu wazima wengine ushinda barobaro.
Si tumeelewana vizuri? Kuna watu wazima wengine hushinda nini? Hushinda barobaro shekhe. Usibusu pia. Yaani maana yake ikiwa huwezi kujimiliki usibusu. Umefahamu eh? Ikiwa huwezi kujimiliki shahawa zako usibusu, kwa sababu kuna miezi miwili ambayo kwamba itakusubiri. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana kufanya bidii katika mwezi huu wa Ramadhani. Hii ni ofa ambayo kwamba tulopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni bora na ni wajibu kila mwanadamu mwenye akili kufanya bidii kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku kama haya. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tumezungumza kidogo, ikiwa tumepatia falillahi alhamdu, na ikiwa tumekosea mutusameh, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atusameh kwa kuwachukulia wakati wenu bila ya faida. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.